Eyo, mambo vipi mdau kipenzi wa Fety Media ambaye umeendelea kuiamini Fety Media siku hadi siku, ubanduki mbali na channel yako hii pendwa ya Fety Media. So tunaku appreciate na endelea kufanya hivyo hivyo pia, na ikiwezekana hamasisha hata wenzio wawili watatu wapate kuingia katika chimbo la kijanja ambao unapata madini yote huku yanayokuwa yana trend huku na kule. Basi moja kwa moja ukija huku hakuna unachokosa. Lakini niendelee kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujaiamini kwa namna moja au nyingine Fety Media mpaka inakuia kuto kusubscribe channel hii, nikwambie una miss vitu vingi sana, sababu ukiingia huku ndio utaona vitu vipi ambavyo ulikuwa unavimiss. So make sure unaingia huku. And how can you enter in? Can you enter? Wazungu wanakuambia, kwa sababu ukisema enter ni kuingia. So enter where? In this channel utojutia kabisa. Cha msingi kwanza wewe ni kusubscribe. Kusubscribe hapo tayari utakuwa ushaingia huku, lakini kuingia ile in deep lazima u turn on notification, sababu kuna ile kuingia, lakini kuna kuingia in deep. So in deep unakutana na vitu ambavyo vya chini chini huko. Kwa hiyo ukivihitaji vyote hivyo, nakwambia sharti ya uvungu, lazima wanakwambia sharti ya uvungu, kitu kama hicho, sharti uiname. So I don't know hiyo inasemwa vipi huo msemo, lakini nadhani nitakuwa ushanipata kama ni mtu fulani amesema misemo ya hapa na pale. So ukimaliza hapo, wewe ni kukaa kusubiri habari moto moto kutoka kwetu, tunakuwa tunakusogezea bila kuchoka. So tunahakikisha every day unaweza kupata kama dozi asubuhi, mchana, jioni, au sometimes unapata hata triple au double, vitu kama hivyo, kwa ajili tu ya kukuridhisha wewe mdau wa Fety Media ambaye umetune on Fety Media kwa sababu umeamini vilivyo livyo. So tuendelee kuwa pamoja kwa mengi makubwa ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Nisikulie muda wako mwingi au nikakupigisha kona kona nyingi. Let me go straight kwa kile kitu ambacho kimetokea na nikaona si kesi, sio mbaya hiki kitu, nikaenda kushare na wanangu, ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wa Fety Media wapate kujua kipi kinakuwa kinaendelea mitaa fulani huko. Bana, kwa siku ya jana midnight naweza nikazungumza hivyo, kuna posti ambayo ilikuwa inazunguka sana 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 ikitoka katika ndugu yetu mtu mzima ambaye amebeba show ya ndugu yetu Harmonize. As you know, Harmonize soon tu hapa anakwenda ku drop a new album. Nikizungumza new album ni album mpya, Waswahili wanakuambia hivyo, album mpya, sababu ame release many many many. Naweza nikasema kama kuna album nne kama tatu ambazo mimi nishaizisikia kutoka kwake. Lingine alikuwa anafanya like special releasing ya album yake, anakuwa na like a party, lakini nyingine anakuwa na anaenda tu online anaruka live, then anakuwa na release pale, mambo anakuwa sio mengi sana. So soon tupata kusikia kutoka kwake kwamba anatarajia kuachia album yake. Nazungumzia siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 5, itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuachia album yake hiyo, na ambayo itakwenda kwa jina la MS. MS kirefu chake anakuambia ni mziki wa mama. Walijaji watu wengi sana na kumuona like hafai, hawana akili, but at the end of the time tupata kuona mgeni rasmi mwenyewe pale atakuwa ni Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu ambaye anaupiga mwingi siku zote. Umeona? So ni vitu fulani ambavyo tunaona vinazidi kuwa viral na vitu ambavyo vimetrendi kwa muda mwingi sana sana sana. Umeona? So tarehe 25 stay tuned kwa msanii huyo Harmonize kuona kile kitu ambacho amekiprepare for months, sababu tunaona alianza kutangaza like mwezi sasa unaenda. So kuelekea huko tunazidi kuona mambo yanazidi kuwa taradadi kabisa. Mwisho wa siku jambo liwe jambo. Kumbuka tarehe 25 ya mwezi wa 5. So apart from that, habari kubwa ni kuhusiana na posti ya ndugu yetu aliyekabidhiwa. Nasema amekabidhiwa kijiti cha kuendesha shughuli nzima ndugu yetu Majei bwana Majizo. Katika posti za huku na kule tumezidi kuona watu mbalimbali wakiwa wamealikwa, kina Jacqueline not Irene Uwoya, celeb wengi sana tumeona amewalika mule, lakini miongoni mwa wasanii au watu mashuhuri ni mwanadada bwana kutoka pale WCB. Yani yeye akapata nafasi ya kipekee kabisa. Yani ukiangalia the whole label, wasanii wote wa lebo ndugu yangu waliobahatika ni huyo hapo bibie mwenyewe, the one and only queen of WCB for now, I think and forever, kwa sababu naona ni mtu ambaye anaingia anatoka, anaingia anatoka, lakini still tuko naye WCB. Si mwingine huyu, namzungumzia bibie.
Zuhura Kopa Zuchu alimaarufu kwa jina hilo hapo bana. Zuchu alipata special invitation wanakuambia wenyewe katika usiku huo wa Harmonize. Ndugu yangu we, usiku wa Harmonize mambo mengi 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 mno, mengi mengi kinoma. Umeona eh? So tukapata kuna posti pale akiwa amemwalika binti huyo Zuhura. Umeona usiku wa jana, lakini kuamka tu asubuhi ya leo tukakutana na goma jipya linakuja linaenda kwa jina Siji. Umeona goma jipya la mapiano kutoka kwa Zuchu baada ya mwaliko. Sijui ilikuwa lishaplaniwa kitambo au ni nini, lakini tupata kuamka tu morning tukakutana na hilo goma linaenda kwa jina Siji. Umeona, na ni goma ambalo ukiliangalia kama like ni mkatao fulani hivi, lakini katumia akili sana mwanadada Zuchu kwenda moja kwa moja kwa nini? Kwenye ngoma, imradi azidi kupiga hela. Lakini ukikaa kufikiria, ina maana hii ngoma imeandikwa usiku. Umeona kama imeandikwa usiku, lakini kumbuka kuna msanii ambaye yuko humu ambaye anafanya featuring na hiyo ngoma ni Msauzi, ni artist from South Africa, anaitwa Tosh. Umeona eh? So watu wanazidi kujifikiria hii ngoma ilikuwa imerekodiwa lini na ni vipi na vipi, au walijua kwamba ataalikwa, that's why akaamua akaya create ngoma kwenda na upepo au ni kitu gani? But still now tujapata kuona kwamba ameconfirm kwamba atakuwepo siku hiyo au siku huo wa uzinduzi wa album ya Harmonize, bado haja confirm. Wasanii baadhi kina Rayvanny kina nani, many of them wameconfirm kwamba okay tutakuwepo, na wameshare wakipost kwamba tutakuwepo, tutakuwepo, tutakuwepo. Lakini msanii ambaye amepewa nafasi ya kipekee kutoka WCB tumeona tu tumeamka na goma Siji. Maybe amemjibu au pengine tu ni mikakati ya Rebo kwamba okay this is the right time kwa hiyo kuachia hiyo ngoma sababu ni featuring na Msauzi. So akaona okay sitaki kupoteza muda, wacha nipite na kaupepo hako hako ndugu yangu Harmonize, tutembee nako humo humo. So let's wait, maybe atajibu au anaweza asijibu, lakini akawa na special appearance pale Mlimani City kwa siku ya kesho tarehe 25. Japokuwa watu wengi sana hawawekei akilini kwamba anaweza akaja, kwa sababu ukizungumzia Zuchu pale ni msanii wa WCB, so hawezi akajiamulia yeye kama yeye kutoka kwenda wapi kwenye shughuli ambayo hajapata permission kutoka kwa bosi wake, kutoka kwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Na ukiangalia Diamond na Harmonize leo kesho, even if what a show like we are good, hatuna shida ya nini, lakini mwisho wa siku inajulikana tu kwamba wawili hawa kiukweli wana bifu fulani kwenye biashara zao, wana bifu kwenye biashara za muziki, so unakuta sometimes wana chill together na nini, lakini kija swala kwenye masuala ya business, Diamond Harmonize I say huwezi kabisa kuwachanganya hapo. So cha msingi tu wewe ni kuendelea kukaa karibu na Fety Media kujua hayo yote yanayoendelea yatakayokuja kuhusiana na special usiku maalum wa album ya ndugu yetu huyo Harmonize tarehe 25 ya mwezi wa 5. Anakwambia katoa kabisa na onyo kwamba muda wa kuingia ni saa 11 mwisho saa 1. So ukija nje ya huo muda hapo, kama umekuja saa 2, yani ndio nataka mtu na special appearance, watu wakupokea wakutazame wewe tu, labda unaingia pale na nini, uwezo ukaruhusiwa kuingia ndani. Umeona watu mapema wamefanya yao. Kwa ni hayo tu, mpaka muda mwingine tukutane tena hapa.